Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hoja iliyoko mezani kwetu, ripoti za kamati zetu PAC, LAC pamoja na PIC. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaenda moja kwa moja kwenye hoja yangu. Kipimo cha serikali inayozingatia utawala bora kwa maana ya good governance vipo vingi, lakini viwili ndio nguzo yake. Cha kwanza ni demokrasia, kufuata demokrasia, kufuata sheria katika kuongoza, lakini ya tatu kwa maana ya haki, kutoa haki kwa wananchi wake ikiwemo huduma. Haya mambo makubwa matatu ndio yanakuwa yanaangaliwa katika vipimo. Lakini la pili ni kuzingatia matumizi bora ya fedha na rasilimali za umma. Haya mambo mawili ndio yanabeba sura ya utawala bora. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake njema ya kutoa uongozi, kwa maana ya kwamba anaonekana kwa vitendo na maneno yake kwamba anatamani nchi iongoze kwa utawala bora, kwa maana ya kwamba demokrasia, anataka watu tuongoze kwa pamoja na kufuata sheria, lakini pia wananchi wapate haki zao, na tumekuwa tukimuona waziwazi kwenye hotuba zake mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utawala duniani unaongozwa na aina mbili. Utawala unaongozwa mojawapo na viongozi wa kisiasa, lakini pia kuna watumishi wa umma ambao ni civil servant. Kwa watu hao wawili ndio wanasaidiana kwa pamoja kuongoza nchi au kuongoza eneo lolote. Lakini kama ambavyo tunaona wote, Mheshimiwa Rais anakemea, wabunge tunasimama hapa tunakemea, lakini hata madiwani kwenye halmashauri zetu wanakemea. Kwa maana uongozi, viongozi wa kisiasa wanayo dhamira njema ya kusaidia nchi hii, kwa sababu tunaonekana kila mahali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia haya tumesomewa taarifa hapa, taarifa za kamati zetu, na mimi naomba nijikite kwenye taarifa ya kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza kwenye taarifa hiyo ambayo inaelezea upande wa MSD ambao ni mamlaka ya dawa katika nchi yetu. Kupitia ripoti ya CAG kumeonekana kuna upotevu au kuna madeni yanayokadiriwa kuwa bilioni 375. Yaani MSD hawajalipwa. Yaani wanadaiwa madeni yao. Walichukua dawa kwa wasitiri, wakapata dawa wakazisupply, hawajalipwa kwa maana wana madeni. Kwa hiyo imeonekana CAG ameona pale jicho lake. Lakini kama haitoshi, hii inaathiri mtiririko wa utoaji wa dawa. Leo tunalalamika vituo vya utoaji wa dawa, kwa maana utoaji wa huduma katika halmashauri zetu hakuna dawa, ni kwa sababu kuna mkwamo, na halmashauri zetu zimekuwa zikiomba fedha, zikiomba dawa au kupeleka maombi ya kununuliwa dawa, bado haziletewi kwa sababu kuna deni kubwa liko pale, wanadaiwa MSD. Maana yake nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Maana yake ni kwamba tunasababisha tatizo la huduma kwa wananchi wetu kwa sababu tu kuna baadhi ya watu hawajatimiza majukumu yao. Hili ni tatizo kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, na CAG ametuonyesha kwamba kuna tatizo mahali. Kama tunadaiwa dawa za bilioni 300, ni wananchi wangapi wanakufa bila dawa vijijini? Ni namna gani serikali inalaumiwa huko vijijini kwa sababu tu ya kikwazo hichi cha kudaiwa deni kubwa kiasi hichi? Kwa maana yake ni kwamba leo CAG ametuonyesha kwamba kuna tatizo mahali, na ndio maana leo wananchi wakienda kwenye zahanati zetu hakuna dawa kwa sababu ya misingi hii ambayo tunaeleza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la MSD hapa imeelezwa kwenye ripoti zote za miaka mitatu mfululizo, 2019, 20, 2021 na 21, 22. Kuna jumla ya dawa aina 2540 ambazo zilipokelewa zenye thamani ya bilioni 295.76. Dawa hizi zilipokelewa zimebakiza miaka miwili kuisha muda wake, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kama haitoshi, katika hizo dawa ambazo ni thamani ya bilioni 28.4 zilikutwa muda wake umeshaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajiuliza Hivi hakuna wataalamu ambao wanaenda kukagua kabla dawa ile hazijaja nchini? Wakati wanakuja wanakagua walikuwa wamefumba macho. Wakati wanakagua vyeti vyao vilikuwa vimefungiwa kabatini kwamba ni wasomi. Watu hao walikuwa hawana roho ya Mungu wakati wanakagua dawa za bilioni 28. Watu hao, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio wazalendo wa nchi hii. Watu hao ni wageni kutoka nchi za nje ambao wanawaletea wananchi wa Tanzania dawa zilizoisha muda wake ili waje wanywe wafe, kwa sababu dawa ikiisha muda wake inakuwa sumu. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nilisema wenzetu watumishi wa umma baadhi hawana nia njema na taifa hili. Hawana nia njema na taifa hili.
Taarifa.
Hatuwezi kuona mambo haya yanatokea.
Taarifa.
Mheshimiwa Mtaturu, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Innocent Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa rafiki yangu Mtaturu. Watu hawa hawawezi kuona kwa sababu ya rushwa. Ukiona mtu ananunua dawa ya miaka miwili kuexpire, ujue hapo kuna rushwa, na rushwa upofusha haki isiweze kutendeka.
Mheshimiwa Miraji, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana kwenye imani mojawapo ya Chama cha Mapinduzi inasema wazi kwamba rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa, na kwa hakika naomba kuiombea CCM iendelee kudumu madarakani kwa sababu inatoa miongozo mizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana ndugu yangu Bilakwate, umeniongezea maneno hayo. Nitakuja kuhitimisha mwishoni, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivyo kulazimika dawa hizi kuteketezwa. Ziliteketezwa dawa za bilioni 28, Mheshimiwa Mwenyekiti. Dawa hizi zimeteketezwa fedha za walipa kodi hao wananchi wa Tanzania. Watu hao ambao wengine wanatozwa kodi, baadhi ya maeneo wanashurutishwa, hawalipi kwa kupenda wenyewe. Lakini leo fedha zao zimeenda kuteketezwa kwa uzembe wa watu wachache ambao wapo kama watumishi wa nchi hii na wanalipwa mshahara na masurufu makubwa kabisa kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili haliwezi kuvumiliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu inaenda kuwa dumping area. Maana yake kama watengenezaji dawa zinaendelea kuisha na kuna watu watapitisha ziletwe nchini, maana yake nchi yetu inaenda kuwa dumping area. Maana yake tutaletewa dawa zilizoisha na zitaletwa na zitakuja kuteketezwa na hakuna hatua itachukuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili haliwezi kupita kwenye macho ya wabunge makini kama hao wa Chama cha Mapinduzi wakaacha jambo hili liendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hatari kwa afya, lakini ni hatari kwa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nende kwenye jambo la pili, ni wakala wa manunuzi ya umma JIPSA. Wakala huyu alipewa jukumu la kununua magari ya serikali. Lakini ukiangalia kwenye ripoti ya CAG, kuna baadhi ya maeneo amesema tumekuta magari hayajanunuliwa. Wananchi waliingia taharuki kwamba kuna gari zimelipiwa hazijaja nchini, wananchi wakajua tumepigwa. Kumbe ni taasisi hii ya JIPSA inachelewesha kuleta magari nchini wakati fedha zimeshalipwa na halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, gari za taasisi 14 zilinunuliwa zenye thamani ya fedha zaidi ya bilioni 28 zilikuwa zimenunuliwa, zimeshalipiwa, gari hazijaja nchini. Maana yake ni kwamba kumekuwa na urasimu mkubwa. Mkataba unasema utaleta gari ndani ya miezi 4 au 6, lakini tumeendelea kuletewa gari baada ya miaka miwili mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili haliwezi kuvumiliwa kwa sababu wakala huyu amekuwa ana jambo baya dogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja.
Malizia Mheshimiwa.
Ni pamoja na kwamba kengele nimesikia Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwamba dakika moja nimalizie kaka point kangu. Lakini tukinunua gari Japani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapewa ofa ya kufanyiwa service kilomita 70,000. Lakini gari hiyo ikinunuliwa eneo lingine hakuna hiyo ofa. Kuna gari nyingi zimenunuliwa halmashauri hazina ofa ya kilomita 70,000 ambayo ni hasara kwa serikali. Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, ripoti hii imesema watu waliohusika wote hawana sababu ya kuendelea kuwa ofisini. Serikali ichukue hatua ili kuisafisha serikali ya Chama cha Mapinduzi, kumsafisha Mheshimiwa Rais ambaye halali usiku na mchana akitafuta fedha kwa ajili ya wananchi maskini.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana serikali ichukue hatua, maazimio yote ya kamati yazingatiwe na tuweze kuchukua hatua na kuifanya Tanzania sehemu salama kuishi.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Mtaturu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.